Kwa siku ya leo tuko na mdau wa klabu ya Simba Mbongo Mbongo, ambapo atatujuza zaidi kuhusu klabu ya Simba, usajili wa Simba ambao unaendelea na wachezaji wa Simba ambao wanaachwa.
Kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo. Mimi ni mdau wa Simba Sports Club, ni mwana Simba halisi kabisa. Nipo hapa kuelezea timu yangu ya Simba Sports Club kinachoendelea kwa sasa. Awali ya yote, kwanza naupongeza uongozi wa Simba. Hapa katikati kipindi cha kuelekea usajili kulikopo na mgogoro wa viongozi, lakini mgogoro ushawekwa sawa. Bwana Mohamed Dewji tajiri, yeye kashakaa pale klabuni. Hivyo basi nawapongeza kwa hilo, na kuelekea kwenye usajili wetu hadi wakati huu tumewaacha wachezaji si chini ya watano, na kati ya watano mimi binafsi na yeyote mwana Simba Sport Club hamna ambaye ataleta doubt kwa nini wameachwa, kwa sababu walikuwa na vigezo vya kuachwa, na tayari hadi muda huu tayari tushamsajili mchezaji mmoja Lamek, ni mchezaji mzuri ambaye atatupa mabadiliko makubwa sana klabuni. Simba ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, Simba Sport Club siku zote haifanyi mambo yake ya ujanja ujanja. Kila kitu kipo sawa na makubaliano yamefanyika, kila kitu kipo okay. Ni maneno ya hapa na pale yanaongeleka, lakini tushamalizana sisi na Lameck Lawi. Labda niwaambie wana Simba wenzangu na wana football kwa ujumla, Mo alikuwa misimu minne nyuma ile mafanikio ya Simba, alikuwepo kwenye kile kiti. Sasa hivi amerudi. Mo akiwepo kwenye kile kiti hatujawahi kufeli. Hivyo basi niwaambie tumwachie Mo na uongozi wa Simba Sport Club kwa sasa hivi, mazuri yanakuja. Hajawahi kufeli huyu mwamba akikaa kwenye kile kiti. Nawaambia msimu 2024 2025 ubingwa utarejea kwetu wana Simba Sports Club. Unajua ukimzungumzia Try Again ni kiongozi ambaye ana experience kubwa katika football, miongoni mwa viongozi wa mpira ambao wanajua mwenendo mzuri wa klabu hizi kubwa kuziendesha. Try Again huwezi ukamkosa. Hivyo basi Mo kasimama kwenye kiti kuwaweka wadau wengine kama ushauri ni jambo jema kwa ajili ya kujenga klabu kufika mbali zaidi. No, ukisema hivyo unakosea. Pointi kubwa, mapungufu yalikuwepo uongozi wa Simba kwa ujumla, na ndio maana Mo baada ya kuona hivyo kama tajiri, yeye mwenyewe akaamua kuja pale asimame kama yeye, lakini na wengine waliomzunguka waje kama kutoa ushauri. Lakini ukumbuke kazi kubwa anaifanya yeye mwenyewe, kama ile misimu minne tulivyochukua back to back akiwa amekaa pale.
Na tulikuwa na mdau wa Simba Mbongo Mbongo. Endelea kuwa na sisi, ulikuwa na mimi Dayas.